Karibuni sana. Welcome, welcome, welcome. Yes. Karibuni sana. Welcome. Yes, one hour of connection. Karibuni sana. This is WanjiruUSA official. Ni masaa ya kuconnect. Yes, masaa ya kuconnect. Unaingia ili uweze kuconnect. You are single and searching. Yes, Mark Jobson. Mark Jobson, karibu sana tena. Sasa ukiona nimekalia hapa niko serious kabisa. Na wewe uwe pia serious. Hey, hi Kiki, how are you? Karibuni sana. We are both live TikTok and YouTube. Yes, G Gabriel K anasema my boss, hello. Jim Kelema, thank you for following live. Kerubo, how are you? Diana, how are you? Milka, how are you? Karibuni sana. Nikiona jina lako nitaweza kulitambua ili tuweze kuendelea. Yeah, one hour of connection. Tumeingia live. Sasa kama nimeketi na niko na kitabu ili niweze kunote down. Hi Gasheli, how are you? Carlton Bet, how are you? Samuel Kariuki 48, how are you? Yes, karibuni sana. This is WanjiruUSA official. Hi Susi Dhongo, how are you? Karibuni sana. Mark Jobson, sure. Mimi nasema, unasema what about me? Si unajua ni wewe umeingia wa kwanza kwanza hapa ndio nikatambua jina lako eh? Yes. Alright, this is hapa kwetu ni bado tuko Thursday. Tuko Thursday hapa kwetu. This is 7:14 p.m. Thursday live. Wale ambao wako pande ya YouTube, karibuni sana. This is WanjiruUSA official. Tuko hapa kwa sababu ya kuconnect. We say, are you single and searching? Yes, you can make your story be heard. You can share your story. People can listen to it and they can connect with your story. And if they connect with your story, you can find yourself. Amorio is a gentleman or Mresh is a beautiful lady. Karibuni sana. Watu waweze kulike video, watu waweze kushare video, watu waweze kuchangamkia live, both live TikTok and YouTube. Yes, if you are in YouTube, uweze kusubscribe ili uweze kuingia hapa live chat tuweze kuwasiliana. Yeah, I welcome you for live chat with me. Remember to guard your privacy and abide by our community guideline. Yes, mambo ni hivyo kabisa kabisa kabisa. Sasa hapa ni serious, serious business. Wale ambao wanataka kuconnect wako pande ya TikTok, mjiandae, mkuje hapa juu muweze kufungua kamera zenu, muweze kujizungumza. Yes, muweze kujiongea, tunaelewana, muweze kujiongea ili tuweze kuwa na wakati mzuri. Nilikuwa nimekuja a few minutes ago, like an hour ago. Nilikuwa nimekuja live TikTok, yeah. It was a very free lifestyle kind of live. Yes, maana sikuwa na kitabu pale na sikuwa na kalamu, lakini nakumbuka tulikuwa na Sabina. Yes, Sabina alikuwa msichana wa 23 years old. Yes, na yeye alikuwa anataka Morio between the age of 25 to 30 years old. Yeye hana mtoto, hajaioleka, ako 23 years old, ako pale Nakuru County. Tulikuwa na Sabina na pia tulikuwa na Morio mwingine alijiita John. John ako Eldoret, yeah, kikazi na yeye anatoka Kiambu. Yeye ako 26 years old John, na yeye anataka pia mresh. Hao ni majenzi, ni young generation, but you know they are young and they qualify to get to start serious relationship, bora tu wanajua nini wanataka, si ndio? Yes. Kwa hivyo nawakumbuka hao, sikuandika lakini nakumbuka hao. Sasa nataka ili wajue nilishika stori zao. Yes. Definitely hao ndio walikuwa hapo na nikikumbuka mwingine nitawaambia, si ndio? Sasa ni wakati wa kuconnect. Mimi hata sitaki kuongea sana. Kama unajua uko tayari kufungua kamera, mnajua kama watu wenye walikuwa hapa kwa TikTok wanajua nilikuwa hapa few minutes ago.
Na unataka kuconnect, unaweza jiongea hapo. Hi McQueen, how are you? Unaweza jiongea hapo na pia unaweza sema up me. Hebu ni up ya Tall, ya Tall kidogo. Najua ya Tall yeye ni mfuasi wangu, anafurahishwa na yale ambayo nafanya. How are you, Yatol? How are you?
I'm good. Jambo.
Mzuri sana.
Habari ya mama yetu?
Mimi niko salama, na wewe?
Mimi niko poa.
Ehe,
Nashukuru sana.
Karibu. Hi Haki Naomi. Yeah. Hi Gladys. Hi Kaswiti baby. How are you? Hi Kemi. Yeah, endelea Yatol.
Nilikuwa nasema nimefurahishwa sana sana na wewe.
Ulifurahishwa kabisa leo ama?
Wewe una connect watu
Okay.
waingie kwa kina ndoa kama mimi.
Ndio.
Ndio wakuwa wakisema wako happy married
Eh, happily married. Their laughter.
kama mimi.
Eh.
Wewe tutakuchinjia mbuzi hata ng'ombe.
Oh my goodness. Thank you so much. Thank you. Those who are in YouTube, welcome, welcome. I can see Black. Hello, Kitty. How are you? Yes, karibuni sana. This is live connection. You're single and searching and you want your story to be led. Subscribe and like in the live chat your story. Billionaire Master hapa TikTok anasema up me. Karibu sana Billionaire Master. Ya, naangalia.
Mama yetu,
Yes.
ningeomba tu unisaidie kamera yangu ikuwe ikifunguka.
Watu mnajua huyu Morio naye ako 906. Kwa nini nilikuwa nafikiria umebakisha kama karibu kufika. Kwani ulikuwa na wangapi last time? Watu wa follow ya Tall, watu wa follow ya Tall ako 906, 906 subscriber. Amebakisha gapi? 94, 94 watu wangu 94. Hebu tuchangamkie ya Tall. Ya Tall tumchangamkie, anataka kufungua kamera ndivyo anasema. Na yeye anaweza sema sasa huyo ni Morio baba yetu hapa anakuja anasema ako happily married. Mi napenda pia watu happily married. Kwa nini? Kwa sababu atakuja anatupatia mawaidha when needed. Tunaelewana? Yes. Tumekuwa hapa na mpaka sijamuona leo, hajaingia. Jana tulikuwa na Mr. Life Changer. Mr. Life Changer amekuwa akichangamkia hii life sana. Sasa huyo nilimwambia awe pastor come relationship coach kwa hii platform, maana jana alituchangamsha kabisa kabisa na aliongea vizuri na akaweza kusaidia watu wengi hapa. Yes, kwa hivyo tunaendelea vizuri. Watu waweze kulike hii video, watu waweze kushare. Those who are in YouTube, naona Miss Blena 21. Yes. Yes, this is WANJIRU-USA official. Yes, I'm both live TikTok and YouTube. Naona watu wanaendelea kujoin. Nimeona Ajul, nimeona Bele pamoja amejoin, Kaswiti Baby, Triza. Yes, Dennis, asanti kwa kunipatia heart heart. Yes. Nimeona Nikua, sexy Nikua. Unifuate. Watu ukiingia hapa ukifurahishwa nifuate. Nimeona mwingine anajiita Yusa. Yusa hajaweka picha, hajaweka jina. Sasa yeye ni Yusa tu. David the King is a long time watcher and rising star. Here we always say this is a platform which is built on honesty. The stories you share, we wanna take them at an honest level. Ukitudanganya tutakuja tu kujua umetudanganya. Unaona, hivyo ndivyo inakujaga. Ukikuja mchezo mchezo hapa tutajua. There are people who come here, they don't keep respective language, wanaleta maneno ingine yao. Sasa hao tunawaambia you don't belong here, because here it's a serious platform and for serious people who are single and searching, who are in need of getting to relationships na watu wamekuwa wakiconnect. Yes, Hambo anasema nataka mtu serious hapa TikTok. Yeah, thank you sana. Thank you so much Yatol. Really appreciated.
Nani anasema tumepandisha bilionea? Bilionea, fungua kamera. Amazon Holding, fungua kamera tu. Fungueni kamera, fungueni kamera, hebu tuchangamke. Na nimesema watu waweze kufollow Yatol 80, amebakisha watu wachache ili aweze kufungua kamera yake. Yes. Yeah. Sasa tuko hapa, nimemwambia kwetu bado ni Thursday. Yes, ni Thursday. Saa hizi ni 7:22, 7:22 p.m. Thursday live. Tarehe ni mwezi wa tano tarehe 28. Yes, 2026. Sawa, tuendelee kazi. Bilionea aki jiposition, weka taa, weka mwaga, weka mwaga, jiposition kama unataka kuongea. Kama unataka kuongea jiposition poa. Jiposition tu. Najua inaweza kuwa usiku. Like that. At least we can now see you. Ulikuwa kwa giza kiasi. Billionaire master. Unmute yourself tusalimie, hebu tukujue.
Habari yenyu?
Mzuri sana.
Sijaingia huku ndo nimeingia leo, nilikuwa tu napita pita.
Oh, ndio umeingia. Kwa hivyo hujui nini tunafanyaga hapa?
Si nimesikia ukisema ndio nikaingia.
Sawa sawa, jitambulishe. Hebu tukujue wewe ni wa miaka gapi? Are you single and searching? Uko wapi kwa katika mambo ya relationship?
Mimi niko single na lakini nina watoto wanne.
Okay, just hold on, just hold on. Naona mtu anaandika son of God hapa ameandika breaking news about Kenya. By the way, this is I don't know whether this is true or what is going on. I see breaking news at Mirithu Girls and Gacharage Girls on fire. I know I want to pass my condolences right now to the parents and all those who are already affected by Utumishi Girls fire tragedy. Yeah, it is so sad. It's so sad. And I don't know what is happening. Right now, I see someone, son of God, talking about Mirithu Girls and Gacharage Girls. I am not sure what is happening. I just pray that all will be well with Kenyans and what is going on. Yeah. Hiyo ni baya sana. Hiyo ni baya, yeah. People, lives are being lost. Yeah. So I just hope things will be okay and I pray that all will be well. My condolences to those who have been affected. It is so sad. We sympathize with you. We sympathize and empathize with you. Sawa sawa, billionaire.
Yes.
Yeah, uko miaka ngapi?
50.
50 years.
50.
Alright, uko na watoto wanne.
Nne.
How old are they?
30 to 20.
30 to 20. Hao ni watu adults
Kabisa.
kabisa. Kwa hivyo wewe sasa umebaki tu Morio. Have you been raising them as a single dad?
Eh,
Okay. For how long?
2 years.
2 years as a single dad.
Lakini ya haijajaa kabisa tu ita in 3 months time.
Yeah. Okay, so it's almost 2 years.
Yeah, almost two.
Almost 2 years single. So what happened? Tell us a little bit about your life. What happened that you find yourself single at 50?
I think ni zile tu ma disagreement kwa nyumba. Ni zile tu vitu za nikaona haiwezi work, so ikakuwa sasa mtu ajipange.
Mulikuwa kwa ndoa for how long?
Hey, kwa muda hiyo miaka yote unasikia watoto ni wakubwa.
Okay, hebu tuhesabu miaka ngapi? 20 what? 30, 20, eh?
30, 30 to
32 years in marriage.
Kitu kaa hiyo yani. Yani kitu kaa hiyo.
Hey, wow.
Na ikafika mahali mkaona hamwezi endeleza pamoja,
Ah, ilikuwa on off on off. Ah, mi nikasikia bwana kichwa itapasuka.
Ukasikia itapasuka.
Mm.
Wow. Ukamrelease.
Eh, hata yeye ndiye alisema acha achome.
Oh, ni yeye aliondokea kwanza.
Ni yeye aliondokea tu.
Kwani ulimfanya nini bilionea?
Ah, aliondoka tu ina hiyo kutokuelewana tu.
Mm?
Ni, yani ndasema nini? Zile tu mwingine, yani siasa sitaki kusema ubaya wake hapa, lakini hatukuelewana.
Mm. Mhm.
It was like hatuelewani, she's, I mean, she was kind of a negativity ilikuwa juu sana, na mimi ni mtu very positive.
Mhm. Mm.
So, tunaona hatuwezi pelekana.
Mm.
Mm. So kukakuwa na hiyo gap.
Mm. Hiyo ni kitu ilikuja tu ama mlianzia hivyo, mlianzia, mliingia hivyo?
Yeah, nilikata nikaona sasa hata nikisema ni nini,
Mm.
nimejaribu, nimekuwa toke tuna reconcile, but you see it's like something like it is a character.
Yeah.
Ni kitu kama tu ni mental,
Mm.
mindset. Mm.
Mm.
Sasa nikaona badala nikae na stress always, you know, hata inapatikana alone.
Mm. Eh?
Sometimes you get peace when you are alone.
Yeah.
Mm.
Na mulianza hivyo mkiwa wachanga ama ni kitu ilikuja tu ikajitokeza? You might be helping someone here. I know you are speaking on behalf of many Morios. Of course, I would always love to hear the story both side. Unaona, ningefurahia sana kama mleshi wako pia the ex angekuja hapa apeane the side of her story, lakini wewe jiongee kwako.
Ah, sasa hata sioni haja ya kuongea kwa sababu sasa hata nikiongea
Eh,
wewe ungenitafutia tu mtu sasa niwache kujiatia sana hapa, eh.
eh,
Huyu mtu sasa ndio atakania ulize hizo maswali,
sawa.
eh.
Sema unataka, unajua, lakini hamukupigana, mlipigana?
There was no war, there was no just argue. I mean, they even arguments too.
Kwa sababu mtu anaweza ogopa ashindwe. Kwa nini after all those years?
Sitaki kusema ni nini sana hapa.
Yeah,
Juu ni mambo tu yenye tutapatana and talk to her, nitamweleza what happened nini, asikize story, ni zile tu mambo za nyumba tu, yani sasa ndasema aje,
yeah, yeah. Mm. Yaani ni Kutopatiana amani na kuelewa kiasi.
fura. Anafura like one week.
Yeah.
Ai, yani she's hivyo nini, niwache, I don't know what.
Hakuongeleshi.
I mean, vitu funny funny tu, si ati ni tu vitu, nikaona tunakaa sama mental issues.
Mm.
Mm. Haezi, nikaona hizi
Kwa hivyo labda ni mental issues za yani na si kitu alikuwa nayo mkiazana.
Ni hivyo. I think ni, alikuwa tu yani haiko hivyo his nature, lakini sasa kuna mahali unabea mtu mpaka unachoka.
Eh, eh.
You know, ukibeba mzigo sana inakuchokesha.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa, sawa. Sasa uko located wapi? Uko located wapi? Which county?
Nairobi.
Uko Nairobi County. Unataka mreshi wa aina gani? Sasa wanakusikiza hapa by the way. It is rare to find a Morio like you. I always tell them that.
Eh,
Si wa Morios wa age 40 and above hawapatikani hivyo.
eh,
So you are a rare. So I know people will be interested with your story.
yeah.
A lot will probably come to your inbox even after this. Some of them might come here Talk with you, which is good. Waresh, msikize. Sema kenye unatafuta, unataka nani? Mtu anakaaje?
35 and above.
Mresh 35 and above.
Watoto si issue.
So tuseme 35 to, we uko 50.
To 45 hapo.
35 to 45. Watoto si issue, wenye tu wako nao.
Bora tu akuwe na zile character nataka.
Sema character sasa, na ndio nataka.
Mtu respectful,
Yeah.
mtu mwenye si noisy. Yeah.
Hebu sema hapo vizuri. Noise unamaanisha nini?
Anaongea sana.
Hutaki mtu anaongea sana.
Mtu tu cool.
Yaani si mtu wa makelele.
Yani anakula, aongei sana, ana reason.
Yeah.
Ana take
Eh? Eh?
Mtu very patient.
Yeah.
Yeah. Na mtu God fearing, mtu church.
Mtu God fearing na mtu wa church.
Asikunywe pombe, you know.
Wewe ni mtu wa church?
Ah, okay, I was going lakini since that time
Yeah, umepelekwa na mambo mpaka ukarushia mikono.
No, but Sunday niko tu church online vibaya sana sikosagi.
Eh.
Now I was planning to go physically ndio nirusherushe macho huko kidogo nione ni aje.
Oh my goodness, guys, Waresh.
Juu sio wapatikani wale wazuri ni waku ni magold digger ndio wengi.
Eh? Huku online.
Huko online na huko nje ni gold digger tu, hakuna ai stress.
Eh. Wewe hapa tuko na Mresh serious. Hey, hapa tuko na Mresh serious wa huyu Morio. Mresh 35 years and above. Kwanza mnajua nyinyi wa 40 and above venye mko hapa mko wengi, si ndio? Uko wapi? Uko wapi? Nani anasema anataka kuongea na bilionea? Isikuwe wewe uwe mtu ambaye pia wewe si gold digger.
Mo-
Ni ukweli, ni vizuri uwe unachangamka. Jua ya kwamba unakuja kuendeleza maisha na Morio. Eh? Tunaelewana? Eh? Yeah. Serious. I want somebody serious, serious, serious for this connection. Serious. Sijui nini ingine naweza waambia. Nataka mtu serious hapa. Eh? Waresh, mko wapi? Wacheni kushida mkisema gold digger. Yenyewe kuna watu go to gold digger. Mimi nataka mtu serious. Nani anasema niko hapa? Eh? Joki, nani anasema apandishwe hapa waongee na Morio? Huyu Morio ako 50 years, amekuwa katika ndoa miaka mingi, lakini ikashindikana, na inafikaga hapo saa zingine unaona no, it's too much, it's too much for my own peace. I wanna push and hebu mtu atafute sasa amani yake, amani. Ah, ni huyu ni mtu ako na watoto wakubwa wazima, wote ni grown kids, four kids. Na ukiona Morio akijitokeza hapa, si mchezo, it's not a joke. Morio kama yeye. Yes. Host, hutaki kupandisha watu wako guest. Eh? Mimi nataka mtu mwenye anasema hapa up me, up me, up me, mahi masaa. Up me na masaa na saa sijui una makelele mahali eh?
Na Sio mimi.
Okay, ni nani? Ni mimi ama ni nani sasa? Sasa imenyamaza. Yeah, those who are in YouTube, karibuni sana. Thank you so much for joining in. Tunaendelea na live connection hapa TikTok. Now we have guests who are talking. Yes, I know you can connect. If you want to share your story, please subscribe and get to the live chat. Share with us your story. If you're single and searching, let us know your age, let us know where you are, and what kind of a relationship are you looking for. Yes, mambo iko hivyo. All right.
Mimi nataka Mresh ambaye ni serious. Mumesikia hapa tuko na Morio. Morio wetu ako 50 years old, ako na four grown kids between the ages of 30 and 20 years. Amekuwa kwa marriage over 30 years, ndivyo anasema, lakini ikashindikana. Alijaribu, akajaribu, akajaribu, ikashindikana. Akaona kwa ajili ya amani, kila mtu ajitafutie nini? Amani yake. Just a girl, lala poa basi. Leader Liz anasema unataka Muluya apande. Unataka wa mlima ama unataka yeyote yule?
Ah, bora tu tabia. Look, kabila si kitu, tabia ndio muhimu.
Mumesikia, kabila si hoja. Hoja ni mwanamke wa Proverb 31. Tunaelewana? Mwanamke gadhaa. Mwanamke chupavu. We, ajaribu kutafuta maneno ya Kiswahili. Mwanamke ambaye anajiamini, mwanamke ambaye anajua ndoa ni nini, mwanamke ambaye anathamini ndoa, mwanamke ambaye anajua Joyfrey Nyabayo, nimekuona. Yes, nimekuona. Yes. Nani mwingine anasema up me, up me, up me, up me, up me? Leo nilisema nitakuwa napandisha watu wenye wanaandika up me. Ili najua kwanza kama uko na mimi. Up me. Thank you so much wa Boy Nyaga, wa Boy Nyaga. Asante sana, asante sana. Billionaire, is so nice to have you here, by the way. I know you'll get someone. That's all I can tell you.
Ndio.
You'll get someone. I like dealing with people actually like you. Yes. Favored daring. Daring. Joki mimi. Sasa unasema nini? Up me. Unasema niko up. Kai. Joki, hebu ni follow. Kama huja ni follow usiseme mimi mimi. You have first of all to follow the host. Alafu ukuje hapa juu. Shiro mama, how are you? Mimi nataka nani yako hapo na anasema anataka kuconnect leader. Kuja, kuja Mresh. Hebu nikutafute. Juu umeenda wapi tena? Oh yes. Leader, leader, leader ndiwe natafuta. Leader, tuma request na kutafuta leader. Leader na kutafuta. Leader na kutafuta. Tuma request ili niweze kukupandisha. Sijui kwa nini sioni mahali ya I have no idea. Leader, tuma request, tuma request nikupandishe. Yeah, I'm looking for you. Yes, now I see you. Kuja ufungue kamera, leader. Yes, umesema wewe ni Mluya na uko sawa, uko ready kujuana na Morio, uko ready kujuana na Morio. Hiyo ni nani gani tena? Leader, hiyo makelele ni ya wapi tena?
Niko kwa kelele kweli?
Eh, umeingia na ukelele.
Si, si mimi.
Ni nani? Ni wewe, maana venye umemute imeenda. Fungua kamera kwanza, fungua kamera. Kuna kelele mahali. A lot of it. Venye umemute imeenda. Are you ready to open the camera, leader? Nani mwingine anataka kuja? Ameenda. Ameenda, ameenda. Sijui nini ameenda. Yeah, hapa niko na Morio, guys. Hapa niko na Morio 50 years old. Eh? Sasa wale Waresh ambao wanakuaga hapa. Wale Waresh wanakuaga hapa. Nyinyi mnajua mmekuwa mkinipatia stori zao. Wonderful Made, kwani leo ulienda wapi? Auka hapa? Na mwingine anaitwa nani, Esther. Na wale Waresh wamekuwa wakitaka connection. Mko wapi? Yes.
Unaweza tuambia aje mambo umesoma nini kuhusu mambo ya ndoa na relationship, billionaire? Endelea kuongea kidogo tukigoja mtu mwenye atakusikiza. Kujiongea ni kuzuri, inasaidia watu wakuelewe. Umesoma aje na mambo ya ndoa? Hi Miss Mwai, thank you so much for hosting me. Thank you for being here.
Unajua ndoa number one ni respect to, na unakuwa mvumilivu. I mean, then unajua weakness za huyu na strong points.
Yes.
Sasa unachezea hapo, una balance, eh?
Yes. Yes.
Sasa ni kama ratili, ndoa ni kama ratili. Eh?
Yeah, balance beam.
So
Yeah.
una make sure upande hii isianguke sana, upande ingine isianguke sana, you balance, eh? Yeah. Na sasa hiyo kubalance ni udhaifu na nguvu. So you study the person, eh? So ukijua what ile vitu hapendi,
Yes.
unawacha maongeo ile maybe hapendi, you see?
Yeah.
Yeah. Vile ukimfanya atafurahi, you see?
Yeah.
Yeah, it's a combination of many things.
Okay. Okay.
Yeah. Yeah. A lot of many values. Lakini key is patience.
What?
Patience.
Patience.
Patience, yeah.
Kuvumiliana.
Yeah, hiyo kuvumilia.
Kuvumiliana. Yes.
Juu mambo ziko kila saa mingi mingi mingi.
Yeah.
Ukikuwa weak, ai, hautatoboa.
Yes. Ni ukweli, ukiangalia pande moja uegemee sana. I like the way you've put it because hiyo ndio inafanyaga watu waishi pamoja.
Yeah, yeah, you reason out.
Kuvumiliana, kuvumiliana, balancing hiyo kuvumiliana and balancing the weakness and the strong points za mtu.
Exactly.
Hiyo ni mzuri. Hapa niko na Morio mwenye anajiongea ako 50 years old. Yeye ni baba ya watoto wanne ambao ni grown kids. Amekuwa kwa ndoa lakini ikafika mahali akaona for the sake of peace wakavuguana na Mresh wakaenda otherwise after many years in marriage. Si mchezo hii, hii si mchezo. Na yeye ako hapa amesema amekuwa almost 2 years single since waachane na anataka mresh between the age of 35 to 45. Favored, Favored, umeingia, tusalimie tukujue.
Hai, kwaje?
Tuko salama. Favored Daring.
Oh, mimi naitwa
Eh?
Purity.
Okay,
Mimi naitwa Purity,
all right.
mom of two. Niko na watoto wawili.
Okay.
Hatusiski, hatusiski.
First born
Tunataka kukusikia vizuri. Jiposition poa, jiposition poa.
Oh, mimi naitwa Purity,
Uh-huh.
mama watoto wawili, girls.
Okay.
First born ako form 4 this year.
Okay.
Second born anafanya hii grade 6 this year.
Ako grade what?
First born form 4, second born grade 6.
Okay, form 4 and grade 6.
Yeah,
Are they boys or girls?
both girls.
Both girls.
Yeah.
Okay. Uko miaka ngapi, Purity?
Na turn 40 November this year.
You are turning 40?
November.
Okay. Okay. Uko located where? Where are you located?
Sasa niko Saudi Arabia.
Uko Saudi.
Yeah.
Unapanga kurudi lini? When are you coming back?
August next year.
Next year August.
Yeah.
Okay. Okay. Na unatoka wapi hasa, kaunti gani? Unatoka kaunti gani?
Embu.
Eh?
Embu.
Embu County.
Yeah.
Okay, from Embu County.
Yeah.
All right. Sasa umepanda hapa, unataka kuongea na Morio ama unataka kujiongea?
Nilikuwa nataka kuongea na Billionaire.
Okay.
Yeah.
Okay, ongeeni basi. Ulizeni, ulizaneni maswali.
Hey, Billionaire.
Hey, mambo.
Poa sana.
Uko Saudi?
Yeah, niko Saudi pana.
Oh, okay. By the way, that's what I do. I'm a recruiting agent by the way, eh?
Wow.
Yeah. Tuko hapo Post Bank House kama mnajua.
Okay.
Yeah. So, sasa shida nimesikia kwako ni hiyo time ya kurudi. Next year August.
Yeah.
Ah, hiyo si nitakuwa nimekufa bwana. Hey, yeah. Hey, hiyo. Na unasikia kaiji ni kale kaiji kanataka mtu karibu karibu hapo eh. Ah,
Oh my.
Ati?
Unakufa nini?
Ai, ai, ai. Hiyo ni, I mean it's one year from now eh.
Yeah.
Hiyo unasikia kama ni noma.
Eh?
Okay.
Hiyo ndio eh?
I understand. Unajua kuna lingana na maybe mwili yako kuna venye inakupeleka unasikia for now lazima upate mtu mwenye ako karibu. I understand. No problem.
Eh, bwana eh. Mimi nilikuwa nimesema 2 years ikifunga hivi na I mean, hii mwaka sasa nataka nifunge na mtu.
Eh.
Yeah. So hiyo distance ni kama iko mbali kidogo.
All right. Enough Said ameenda, Enough Said ameenda maana hata hajanifollow, anakuja tu kuandika mambo yake machafu hapa. I don't entertain. Let me tell you guys, this platform is a clean platform. Ukileta mambo yako hapa, you don't even belong here. And most of these are young generation because older generation like us, they can't do this. Yes, they can do this. Na mimi hapa nimesema mi nataka watu wenye mature, watu wana reason vizuri, watu wanafikiria vizuri, wawe wakinifuata. Hao wengine wote wana mchezo waende waanzishe yao. Kwa hivyo Enfood said nimekublock, enda kabisa. Yes, tunaendaga hivyo tukiedaga. Alright, Miss Mwai naona hapa anaandika looking for a Kikuyu man between 30 years to 42 years, widower or never been married with no kids. I'm 31 year old. Yeah, huyo Miss Mwai amekuwa hapa kwa live, nimezungumzia story yake. Najua yeye anataka molio, molio, molio. Hapa bado niko na molio wangu hapa bilionea Favored. Unaweza jieleza stori yako pia, labda ili uone kama utapata type yako, mtu mwenye atagoja atakugoja ama mtu jielezee tukujue. Yeah, I think umesema umeniambia you are turning 40, you are from Embu County, you are a mom to two kids, two girls, yeah, form 4 and grade 6. Saizi uko Saudi, una plan kurudi next year 2027 August. Kwa hivyo huo ni mwaka plus some months. Yes, lakini uko open. Yeah, kwa hivyo kama uko hapo unaona Mlesh Favored. Favored ni Mresh Purity. Yes, uko hapo na ungetaka kuconnect na Mresh wetu. Sema nataka Purity, nataka Purity, nataka Purity. Yes. Na hapa niko na Morio Billionaire, yeye ako 50 years na yeye anasema anataka huu mwaka, hiyo ndio maombi yake, huu mwaka usiishe, hauishi. Ako tayari. Yes, nani
Exactly.
nani ako ready kwenda kujuana na Morio, kwenda kujuana na Morio zaidi ili waendeleze. Wale ambao wanasikia kabisa, hata mimi nasema huu mwaka staki ishe. Yes, tuko hapa kwa sababu yenu.
Thank you so much, YouTubers. Really appreciate it. Thank you for liking the video. Thank you for following, subscribing, and getting into the live chat. This is live connection. We are here with some guests in TikTok. Connecting live, live. You are single and searching. Write your story down there and we are going to read it. All right. Ninangoja nione. Okay, mtu mwingine kama unataka kuja, mtoi wa mama nauliza Favored uko na miaka gapi? Mtoi wa mama. Favored ana turn 40 November. November. Kwa hivyo bado ako 39. We can say ako 39. Yeah, mtoi wa mama. Unataka favor. Ukuje muongee na yeye. Mtoi wa mamu sasa umeweka ka profile picture kanini hapo wewe? Umeweka ka profile picture ya nini? Hakika. Mtoto wa mamu. Si watu mujue kuweka tu nini? Tu picture twenu tuzuri hapo. Hense Spice, sio wewe tu unasema unatakaga host. Host anatakwa na karibu kila mtu hapa. Na ni sawa, unajua hii ni platform nimefungulia watu, watu tu wanafurahia mimi. Lakini sasa kutaka hiyo ingine achana nayo. Raban Sosten anasema follow you from Seattle. Raban, how are you? Niam Faith anasema I'm Faith, 22 years old, single mom with one daughter, single and searching a man 40 and to 60 years. Kai, Niam Faith. All right, no problem. Wewe unataka Morio wa 40 to 60 years. Na uko 22. Kai. Eh? Ni mahali maisha imekufikisha ama ni wapi? Milka Ndegwa Mso, Shilo, nitie wa huku USA. Nitie wa huku USA. Jioge Milka. Milka. Morio huwa hapa wote wa maeneo yote everywhere in the world. They are following here. So you write your story, you give your story. Yeah, nani anasema anataka kuconnect na Morio, Morio billionaire. Na pia tuko na Mresh Favored. Kwani watu serious mulienda wapi? Watu serious. Hapa mko na watu serious. Eh?
Hiyo age wengi hapa ni maGen Z. Hiyo age
Oh, hii masaa.
MaGen Z ndio wengi hapa.
Hii masaa ni ya majenzi, ni ya usiku.
Wazee wamelala.
Aki nitajaribu sana kuwa nikija, especially Sundays. Nitajaribu kuwa nikiingia hapa mapema Sundays. Yeah, maana the other yeah.
Unaingiaga saa ngapi?
Sundays nakujaga tuseme sometimes I can come hata before midnight huko, lakini nitajaribu nione kama I can still make to come during the day huko, kama watu wa Kenya kukiwa mchana. I'll try that.
Oh, wewe hauko Kenya?
No.
Aya, oh.
No, ndio masaa inakataaga kuingiana.
Oh.
Yes.
Oh.
Yeah.
Okay. Okay.
Ndio najiita WANJIRU-USA official. Niko USA.
Ndio nimeona USA official.
Niko New York mimi. Kwa hivyo sasa masaa inakataana kuingia. Kwa sababu saa hizi hapa kwetu ni saa 2 inaelekea ya usiku wa Thursday.
Oh.
Yeah.
Oh. Okay.
Watu wa Kenya mko mbele yangu 7 hours. So wakati labda naweza kuja, labda niko job wakati huo, unaona masaa inakataaga. Yeah.
Good.
Yes. Mambo iko hivyo. Laban Sosten, yeah, Washington wako 4:56 p.m. Yeah, wako nyuma yangu 3 hours. Peter Liska, uko wapi? Uko wapi? Peter Liska, mi niko New York. Na wewe uko wapi? Nani? Noni anasema hi billionaire. Unasalimia billionaire, unataka kuconnect na yeye Noni ama unataka nini? Mi nataka mtu ambaye anataka kuconnect. Noni, na kwanza Noni, kwani umefungua hii we Noni, hii platform yako, hii channel yako kwani umeifungua leo?
Aki ako na six follower, hajaweka picha. Naona tu ameandika a God fearing, well educated career mom of two boys seeking a serious life partner, preferably a widower. Huyo ni Noni. Sasa Noni, si ungeweka hata picha bwana. Uchaga sasa hujaweka picha, hebu weka picha, weka picha, weka picha, kwa sababu tunataka kukuona. Hata kama huna following ya kufungua, tunataka kuona wewe unakaa aje. Saa hizi bilionea akiangalia nini akaunti yako saa hizi aweze kukuona, aangalie. That's how we connect here. Hata kama huna following ya kuweza kufungua kamera hapa, at least umejipost, umepost picha zako, eh? Noni, sasa unataka
Nani Favored? Favored. Si utanifollow alafu tutaongea biashara, eh? Haya.
Sawa, hiyo ni mzuri pia.
Haya.
Yes, hiyo ni mzuri. Ya, watu wenye mnajua mnataka connections za kwenda Gulf. Tuko na billionaire hapa, mfollow, Yes, mfollow.
Yeah. It's true.
Huyu Saloon Maridi, connect please. What? What? What do you want? Saluni. Kama unajua wewe unataka kuja hapa juu, please ku connect na kuongea na either Favor or Billionaire, please. Sema up me ama sema nataka, alafu tukulete hapa juu. Guys, eh? I'm waiting for serious people who are ready to, ile kitu inanistuaga. Yaani wakati mimi nimepata watu naona serious hapa, hakuna watu serious wa wao. Ile ndio hey. Hey. Na venye Wareshi ni wengi, lakini umeniambia ni ukweli wa labda wamelala. Labda wamelala. By the way, Billionaire, uangalie hata nikitoka hii live kama utapata mtu hapa, uangalie one of my pinned video kwa hii platform. One of my pinned video utaona yenye nimeongea na ya group ya Waresh between the age of 50 to 40 to 50. Waresh hapo wamejiongea wengi sana. Uangalie tu, ukague, uangalie story, ukiangalia profile, uone nani unaweza taka kujuana na yeye.
Si ndio?
Hata usikomenti kitu, we uangalie tu, ujichagulie hapo kama hutaweza kupata hapa, maana ninaona wengi wamejizungumzia mahali pale. Yes. Yeah, alafu wafikie. Maria anasema 42 Kenya. Hapa wale ambao wanaingia, kama hujanifuata fuata Wanjiru, please fuata mimi. Na pia nazungumza hapa, tuko na bilionea Morio. Bilionea ako 50 years, yeye ni baba ya watoto wanne ambao ni grown ups between the age of 30 to 20 years, watoto wake. Yeye amekuwa katika doa, anajua doa ni nini, ni vile ilishindikana, akaona kwa ajili ya amani, akaona kwa ajili ya amani yake na pia hata mlezi wake mwenye walikuwa na yeye, amani yake pia. Kila mtu atafute amani mahali kwingine. Sasa tutasema nini? Hii mambo hufanyika, hii mambo hufanyika. Wale watu ambao wamefika mahali tumefika ndio wanajuaga hii mambo saa zingine inafanyikaga. Kwa hivyo kama uko hapo wewe ni mreshi, unajua umekuwa ukitafuta Morio kama huyu, si mnamuona? Ukiona Morio akijitokeza si mchezo. Mi nawaambiaga si mchezo, hadharani hapa si mchezo. Anataka mreshi between the age of 35 to 45 years, labda anaweza consider hii. Latif Mother anasema bilionea ni type yangu, alafu unacheka. Are you serious? Eh? Are you serious? Kuja uongee. Mimi nashangaa wale waleshi wote wamekuwa akinifikia Wanjiru, Wanjiru, mko wapi? Kai, mko wapi? Hebu kujeni mjiongee. Kujeni mjiongee. Eh? Kujeni mjiongee. Nimepandisha na, nataka ukuje hapa nani Latif Martha. Si ukuje ujiongee kama uko serious. Nimekutumia invite. Umeogopa? Kama uko serious hawezi ogopa, hawezi ogopa. If you really know what you want with your life, you cannot fear. You can't. Eh? Hey. Hey.
Mimi maji venye ningefurahia kama Moli angepata mtu mzuri. Kwanza akuje hapa tuone mtu anajiongea vizuri, tuone mtu anakaa mreshi. Mi ningefurahia sana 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 sana. Eni, ningefurahia sana. Mr. Life Changer, how are you? Ndio umeingia? Mali 42 Kenya. Wewe unataka Morio huyu ama unataka nini? Najua unajirudia tu 42 Kenya widow of two boys. 42 Kenya widow of two boys. He he he. Trouble Troy anasema double chance with the billionaire. Chances ya kupelekwa Gulf 80%. Oh my goodness. Oh my goodness. Okay. Yaani watu leo wako wapi mpaka mnanishtuaga? Eh? By the way, nikipata time mzuri, anytime I'm like available during the day, nitakuwa nakuja during the day. Nitakuwa nachangamkia hizi live during the day pia mkiwa Kenya. Wale wote ambao wako YouTube, asanti sana, karibuni. Muweze kusubscribe, muweze kulike the video, share the video, get to the live chat. Where are you watching me from? Unaniangalia ukiwa wapi? Holy moly. Yeah. Nani huyo ana Latif mother? Eh?
Pandisha mtoto wa mama. Shiro, pandisha mtoto wa mama.
Na, eh?
Mtoi wa mama anasema mpandishe.
Oh, nimpandishe. Na huyu Latif mother si nimekutumia invite ati billionaire babe stop hiding. Sasa wewe si ukuja hapa, invitation sent, nimekutumia tena mother. Wacha kukaa kama unaogopa hapo na unataka kuongea na billionaire. Hebu nitafute nani mtoi wa mam. Mtoi wa mam najua alifurahishwa na favor. Favored. Mtoi wa mam. Kuja hapa mtoi.
Hata mi nasikia ni kama sasa ndalala nani Wanjiru.
Sawa. Sawa.
Unajua kesho ni job.
Mr. Life Changer anasema wanaume ni wengi, ukitaka kusettle na Wamurang'a shauri yako.
Unaona wanakatalia tu chini.
Wanakatalia chini. Eh? Yeah. Billionaire, billionaire. You need someone. Let us connect even after this.
Bwana.
Nitakuwa nitaangalia. Na, lakini kwanza uende uangalie hiyo video nimekwambia the pinned one.
Hapa TikTok.
Hapa TikTok tu mi hushare videos, short videos na utaona the pinned ones.
Okay. Yeah.
Yeah, moja hapo iko yenye imeenda sana, iko na ilikuwa ya Waresh between the age of 40 to 50 na watu wanazungumzia mpaka wa leo. Actually I talked about it kwa sababu naona Waresh wenye wanaikutilia wanajielezea pale. Yeah, so I'm looking forward. I'm looking forward. I know they are good serious ladies out there and I look forward to connect na wewe zaidi. Ni hiyo tu, naweza lala. Maana hawataki kuconnect na wewe saa hizi. Eh? Ni hivyo tu. Wewe Latif mother, wewe umepoteza eda. Acha kushinda ukiongea hapa. Eh? Na umekataa kuja hapa. Nani mtoi wa mam? Tunakugoja, fungua kamera mtoi wa mam. Maana sasa profile picture yako haitusaidii saa hizi. Profile picture yako mtoi wa mam haitusaidii. Please fungua kamera yako ili tuweze kuona wewe ni wa aina gani. Guy, mtoi, fungua kamera. Yeah. Tunakugoja. Umesema up me. Najua unataka kuongea na Favored. Mtoi wa mama, hebu weka kamwangaza kidogo tukuone. Aki uko mahali you're not clear to us. Yes, weka mwangaza, jiposition vizuri please. I'm not sure about how this will go.
I'm not really sure how this will go. Sijui hii itakuwa aje ya mtoi wa babu. Hii kuna vile sijui kwa nini naona mtoi wa mama kama uko tu, lakini sijui kama uko serious. Uko serious na hujafungua kamera, unafungua ukifugaga. Eh, naye hujanifuata mtoi wa mama, hujanifuata uko tu mtoi wa mama, umeshindwa kuongea eh?
Ya Kisha light. Akisha light.
Okay, unakisha light. Opi wewe si Gen Z. Vile unaongea sawa.
Huyu ni Gen Z. Huyu ni Gen Z. Hiyo sauti.
Oh my God. Huyo, hebu fungua kamera uongee, mtoi wa mam.
Sauti iko na nini?
Tunataka kukujua. One minute. Ikifika one minute ikiisha sasa nakuagusha. Sawa. Hebu tukujue mtoi wa mam.
Naitwa James.
Naitwa James. James, uko wapi?
Niko Nairobi.
Na unatoka wapi home? Kaunti gani?
Mkamba.
Sawa. Wanjiru, wacha mimi nilale juu ya job kesho ama baadaye maybe.
Sawa, sawa, sawa.
Sawa, thanks.
Hey, thank you for being here and anytime, anytime.
Yeah, true. We'll be in touch now.
Yes. Yeah, sure.
Okay.
All right. Okay, mtoi wa mam.
Yep.
Si uongee, ongea, ongea Morio. Unatoka which county?
Natoka Kitui.
Kitui County. You are in Nairobi?
Yep.
Yeah. How old are you? Uko miaka ngapi?
I'm 33.
Uko 33.
Mm.
Umeshaoa?
Eh, nilikuwa nimeoa.
Okay, for how long?
2 years.
2 years. Uko na mtoto?
Alienda na mtoi.
Oh, mama alienda na mtoi.
Yep.
Okay. So how long have you been single since aende?
3 years.
3 years single.
Mm.
Okay. Mtoto wako ni kijana ama msichana? How old?
Ni msichana.
Okay. Ako na miaka ngapi sasa?
5.
5. Unamshughulikia kama baba ama alienda na akaenda?
Alienda akiendanga.
Okay.
Mm.
Alright. Sasa unataka aje? Unataka kujiongea ama ulikuwa umekuja hapa kuongea na Favor?
Nilikuwa nauliza Favor.
Eh.
Amesema kuna watu wawili. Sijui mmoja amesema kuna first born.
Eh? Unataka mtoi wa Favor ama unataka Favor?
Si amesema kuna watu wawili.
Yeah, ako na watoi wawili, ako form 4 mmoja na mwingine grade 6 na Favor ana turn 40 na wewe uko 33.
Mm.
Yeah. Na Favor alikuwa anataka mtu Favor, ulikuwa unataka mtu Morio wa kati ya miaka ngapi?
Amepotea.
Ameanguka. Yeah, najua alikuwa amekuja hapa juu ya huyo Morio mwenye ako 50 years. Kwa hivyo sidhani yako, ningetaka sana ajiongee yenyewe, ningetaka ajiongee. Yes, Favor, ungejiongea please, ungejiongea Favor, ungejiongea na Morio, unajua hivyo.
Yeah.
Sorry.
Mm.
Hello. Sheila.
Yes, ebu mjibizane, musikizane kama mnasikizana ile itakuwa
Sorry. Oh, nilikuwa nataka mtu akona no, na turn 40 November, so nilikuwa nataka kutoka 40 and above.
Okay.
Yeah.
Mtoi wa mamu hiyo umeshika?
Eh.
Hmm? MK, how are you? Mswati anasema nipandishe niongee na host mimi. Unataka kuongea na mimi nini mimi? Unataka kuongea nini na host? Unataka kuongea nini na host? Andika hapo chini itaisoma. Mswati 40 and above saa hii washalala. Sawa. Mr. Life Change ananiambia Wanjiru huyo ni joka. Mswati umejulikana. Tunaelewana? Umejulikana. Eh? Miss Bobo na sauti iko wapi? Oh my. Mswati. Yai. Ha. Mswati hata unajua hujanifollow. Wewe ni wale wanakujaga kucheza hapa. Mimi kwanza mtu hajanifollow najuaga ni mchezo tupu mchezo. Mchezo joka. Yes, I know. Wewe kama hujanifollow uko tu hapa unalegalega hii unalega. Eh, wewe kazi yako ni kuregarega hapa. Eh, unafikiria tutasaidiana aje na wewe? Okay, asante Mswati. Lakini sasa unataka kuniambia niliandika story yako hapo tuichangamkie Mswati. Unataka mtu wa aina gani? Na si host, mimi sitaki mtu. Yes. Joseph anasema naitwa Joseph niko 32 niunganishe na over 40. We, niunganishe na over 40. Nani yako hapo unataka we uko over 40 na unataka Joseph ambaye ni 32. We unasema age is just Baranaba, fuata Joseph, fuata Joseph. Edi, Bulesh, fuata Joseph. Wako Waresh wenye wanaweza nini? Furahia wewe, si ndio? Mm. Hiya Faderich, how are you? Eh? By the way guys, I'll be closing this live. Leo sikai, jana nilikaa kabisa mpaka leo nimeshida nikilala. Kuongea ukweli, nimeshida nikilala leo. Leo sikai kabisa. Na hii live nafunga in the next few minutes. In the next few minutes nitafunga hii live. KDX anasema up me, up me. KDX, najua ulikuwa hapa jana na ulipata maneno mzuri sana, maneno mzuri mzuri sana, si ndio? Eh? Mm? Eh? Mswati, eh? Naona na Joseph wamejiongea. Kujeni mseme hiyo mnasema hapo chini, hapa juu bio bio bio. Eh? Nani naangalia nani? Kuna mtu naangalia amesema ni mpandisha hapa, sijui ako wapi. Eh? Ndio wenye napandisha ndio the last group, the last bell ya kupandisha ndio hii. Kama unasema up me, up me, up me. Nitakupandisha. Joseph, nipandishwe nijiongee. Sawa, Joseph ndiye huyo. Yes, napenda venye unaingia na unafungua hiyo kamera kabisa. Yeah. Fungua, ongea, ongea Joseph, juu ya time, endelea kuongea. Yeah, hebu tukujue Joseph.
Wanjiru, thanks, thanks.
Yes.
Asante for the opportunity. Mi naitwa Joseph Magati. I'm 32 years.
Yes.
I'm a Kisii. I never married before.
Yeah.
I'm single and I am seriously looking for a lady who is stable, not really financially, but mentally, physically, and is able to make proper decisions to hook up with me, and we can proceed and talk more. Yeah.
Unataka miaka gapi? Kati ya miaka gapi?
Between 40 and 55. That will be okay with me.
40 and 40 and 45.
Yeah. 55.
40 and 55.
Yeah.
Kwa nini ukachagua kwenda juu juu kabisa? Why? What really pushed you that way?
I'm too peaceful.
Eh.
Yeah, and for me, over 40, those are the kind of ladies that can match my energy.
Eh.
Yeah.
Oh, you are too peaceful.
Yeah.
Hakika. Ati you are too peaceful and those kind of ladies ni wenye wanaweza kumatch energy yako.
Yeah.
Eh? Eh? Are you sure those ladies will have a lot of energy that for your type?
Yeah, sure.
How? Na hujai never married.
I know, but I have interacted with friends of that age, and I've seen how they act, how they react. So to me, they are actually perfect for me
Okay.
because these are people who are already mature and they already know what is good, what is bad. Hawana pressures mingi zile za ujana, unaona. So with me, I'm really okay.
Okay.
Yeah.
All right. All right. Kama uko hapo wewe ni mresh. Hapa tuko na Morio anaitwa Joseph from Kisii. Na uko wapi saa hizi?
Niko Kitengela, Kajiado County.
Okay. Una watoto?
Yeah.
Una watoto wako?
Hapana, sina watoto.
Haujaipata hata mmoja?
Ah, bado.
Okay.
Yeah.
Sasa relationship yako hasa goal yake ni nini? What is your goal kwa hii relationship? Unapanga si, yeah, kwa sababu sasa kama unataka mreshi wa 40 to 55 years, huyo ni mtu sana sana wamemaliza kupata watoto. Unajua hivyo?
Yeah, and I know, I already know that and I'm prepared for it. Si lazima atake watoto na sio lazima pia kwangu mimi nipate watoto, lakini pia kama ana watoto haitakuwa vigumu mimi kukaa na wao ama kuget along.
Mm. Eh, eh, okay.
Yeah.
All right. Oh. Milka Degwa Mso anasema Wakisii mmefikiwa.
Yeah.
Oh my. Eh, eh. Oh Lord. Eh. Haki nyinyi mnanifurahishaga eh? Huyu anataka sponsor, pole pole kaka. Watu wanasema unataka sponsor. Hiyo ni ukweli?
Hata mi mwenyewe naweza kuwa sponsor.
Wacha wewe, unasikia hiyo
Sijaji mtu, sijaji mtu.
eh?
Because I believe there are genuine people out here who are not looking after money or sponsorship.
Eh, Eh, eh?
Some of us are looking for peaceful minds, people to give us ideas on how to move on in life, people to share ideas with, people to talk to, people to have companionship with, because the world feels so lonely when you are alone.
Mm.
So it's not about money or anything else, but it is totally out of pure vibe, pure intentions and good motives towards each other.
Mm. Eh,
So wale wanasema it's all about sponsorship, I'm sorry.
mm.
And may you find proper views and opinions over other people's choices.
Mm. All right, all right. Unafanyaga nini Joseph Kitengela?
I'm a sales and marketing person. I work for M-Kopa Company Kenya as a sales agent.
Okay. Mm.
So it clearly shows you that I can be able to wake up, go out and make my own money.
Yeah, yeah, yeah.
And at the end of the day, si lazima pesa yake, I have mine.
Mm.
I can buy food, I can do this and that as any normal man can do.
Yeah. Okay. All right. Thank you so much. Thank you for talking for yourself.
Najua watu wako hapa wanakusikiza. Kuna watu watakufuatilia tu najua. Kama uko hapo wewe ungetaka kuconnect na Joseph. Joseph ako 32 years old from Kisii, ako Kitengela. Umesikia yeye ni sales person. Yeye ni mtu ambaye anajitumaga. Kwa hivyo hataki ati waresh wenye older than him ati kwa sababu yeye anataka sponsor. Amejiogea, anasema hata yeye anaweza sponsor huyo mtu. Tunaelewana? Alright. Kama wewe uko pale uko mlesh 40 to 55 na umekuwa ukitafuta morio kama Joseph 32 years old. Yes, anasema anataka mtu machua, mtu mwenye atamatch energy yake na mtu stable holistically, yani kiujumla. Mr. Life Changer, welcome. Yeah, nitakupatia muda uongee before, lakini kwanza hebu nisikize Mswati anasema nini. Mswati, fungua kamera kama unataka kuongea na sisi please. Unaweza jimute kidogo Joseph, jimute kidogo tu, just mute yourself, alafu ukae hapo. Hapa niliwaambia watu wangu, unakuja unajiongea, unajiongea. Give your story. Let me tell you, give your story. That is what it's all about. Mswati anasema I just came to congratulate you host. Si uongee basi, nitakuru. Sawa, ni congratulate alafu urudi chini basi kama hutaki kuconnect na mtu.
Host, mi nasema tu nafanya kazi poa.
Okay.
I really appreciate that, yeah.
All right. Thank you, really appreciate.
Yeah, thank you.
Eh?
Ah. Napenda show ina nice, ina bamba, iko fiti.
All right.
Okay, thank you.
Si ufungue, watu wanasema kwani wewe ni shy. Si ufungue kamera uonyeshe wewe si shy. Eh? Wewe ati wewe ni shy. Are you shy, man? Thank you so much, Mary Blessed. Thank you for those who are following live. Really appreciated. Thank you, Munge Junior. Thank you, Ephraim Mwangi, for being here. Thank you. Naona Mola anasuggestiwa hii hapa is a long time watcher. Nap, asanti sana kwa kufollow. Asanti sana wale ambao wanaendelea. All right. Mr. Life Changer. Nani Mswati? Ah, kwani umefungua na ukafunga? Hey, kwani huyu Morio na yeye?
Imekuwa imekuwa V1s.
Mswati uko sawa. Hebu nijue uko wapi by the way. Unajua unanikumbusha Mswati mwingine. There is another live. Sijui Mswati alijiongea wakati. Hebu tell me a little bit about you. Where are you located? Ji unmute kidogo Mswati.
Okay, now
Yes. Hebu tukujue kidogo Mswati. Wewe ni single na searching?
Not really, I'm not searching but nimekuja tu hapa ku yeah.
Kufanya nini?
Uogope.
Nimekuja tu hapa ku appreciate show juu nimeona iko poa.
Eh,
Yeah, that is it.
wewe uko na mtu?
Asina mtu but for now like sahi niko tu.
Uko tu.
Eh, sahi niko tu.
Hutaki kujiongea?
I'm not ready for now.
Okay, uko wapi? Where are you located?
Sahi mimi niko Kuwait.
Uko Kuwait. Okay. Umejituma mahali pale ya?
Yeah, nachapa shughuli huku kidogo.
Sawa, asante sana.
Alright, thank you ma'am.
Thank you. Thank you. All right. All right. Guys. Patience anasema nilikuwa nishavaa Nguo za kukuja na kamera. Acha nitoe nirudi kwa gunia ya kazi, nimekaa guest hadi sasa. Patience, ulikuwa umetoa na nilisema watu waseme up me, up me. Unaandika hapa.
Patience alikuwa amesema kitambo up me.
Lile
Na nikakwambia umpandishe.
Labda nilimpandisha labda na ama nini iliendelea. Unajua kuna watu napandisha lakini hawakuji.
Na
Seriously.
Hukumpandisha.
Eh? There are people wenye napandishaga lakini hawakuji. Sawa, Patience, ingia. Fungua kamera mresh, usitoe nguo. We, Africa Siba, how are you? Eh? Wisconsin. We. Eh, hiyo labda utuambie mtu upronounce aje. Wisconsin. Eh? Unaweka question mark. Unataka kuuliza aje? Nani? Patience, fungua kamera yako please, Mresh. Hmm? Sasa kama uko hapa jiongee yake. Jiongee. Nani mwingine sijapandisha nani life changer na alikuwa amesema nataka kuona.
Patience ndio nilikuwa nimeona.
Sawa. Patience, your time. Your time, Patience. Sasa atafika tena anyamaze kai. Hey, yeah. Hapa juu guys, tuko na Favored mwenye mnaona ako kwa kamera. Favored anaitwa Favored, Favored Daring, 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 Daring. Hiyo ni how do you say it?
Daring.
Daring. All right, Favored Daring. Ana dare life. Ako Saudi, yeye ana turn 40 mwaka ukikaribia kuisha. Kwa hivyo ako 39 na ako ni mama ya watoto wawili, mmoja ako form 4, mwingine grade 6. Wote wawili ni girls, two girls. Na yeye anataka Morio 40 years and above, na anapanga kurudi kurejea ma Kenya next year. Kwa hivyo kama umefurahia na ungetaka kujuana na yeye, ni vizuri ujue hivyo. Lakini hiyo ni time nzuri tu ya kupatia watu kujuana na kudate na kuongea, si ndio? Yes. Patience. Sawa sawa, jiposition Mresh. Fugu, unmute yourself sasa uongee.
Sawa Wanjiru, uko poa?
Eh, kabisa.
Niko sawa?
Eh.
Okay, naitwa Patient. I'm from Kenya, but currently I'm from Kenya Western.
Which county? Western?
Yeah. Currently I'm in Saudi. I'm a mother of one, and I'm here single and searching. Natafuta mwanaume ambaye ni mcha Mungu.
How old are you, Patience?
Okay, I'm 32.
32 years old.
Yeah.
Okay.
Okay, natafuta mume ambaye ni mcha Mungu kwa matendo, sio kwa mdomo tu. Awe mtu honest, awe respectful, na awe mtu ambaye anatafuta ndoa. Juu sitaki tu boyfriend.
Yeah.
Awe mtu ambaye ako ready nijuane na familia yake, ajuane na familia ya kwetu. Ya akuwe mtu ambaye ako ready kuoa, mwenye anajua what is life. Yeah.
How old is your baby and is it a boy or a girl?
It's a boy, 12 years.
12 years.
Yeah.
Okay. Umesema nini ingine ulikuwa unataka kuongezea awe aje?
Alafu awe mtu ana communicate, sitaki mtu wa kunyamaza cause communication is very important in a relationship.
Mm.
Yeah. Alafu awe mtu wa maendeleo, sitaki mtu tu wa kukaa tu ndee ama wa kuambiwa fanya hivi fanya hivi.
Mm.
At least hata akipata 10 bob anakula 5 anaweka 5.
Mm. Yeah.
Yeah. Nataka mtu ana think about the future. Sio tu mtu ako tu ajui ya kesho.
Mm.
Unajua saa hii ya saa hii hatufikirii, but tunafikiria kesho tutakula nini, kesho kutakuwa aje.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mtu focus.
Mm. Yeah.
Yeah.
All right. Nice. Unataka we uko 32 years, unataka awe kati ya miaka gapi?
Akiwa hiyo 32 kuendelea mbele it's okay.
Okay.
Yeah.
Yeah, that's very nice. Very nice. I think umezungumza vizuri. Mtu ambaye ako hapa ameelewa vile umesema. Nani ako hapa anataka anasema mimi nataka patience, nataka patience, patience.
Alafu kidogo naweza ongezea kitu kidogo, juu hii kitu inaletanga shida sana, unapatanga like single mothers wenye wako na watoi, unapata mtu anasema tu oh, maybe atarudi kwa baby dad. So kulingana na mimi, baba ya mtoi hayuko, mwenye atanipenda anipende na mtoi na achukue mtoi kama mtoto wake.
Mm, mm, mm.
Mi baba ya mtoi alipass, so hayuko.
Okay.
Yeah.
So
Mi ndio baba, mi ndio mama kwake for now. Yeah.
Umeshaioleka?
Yeah, naweza sema maybe ilikuwa but ni ile tu ya kitambo, siwezi sema ati maybe nilikuwa nimeoleka but kwa hiyo ndoa nilikaa 4 months. Ilikuwa tu ni ile umeenda kutembelea mtu na anakufungia hivyo, so siwezi sema ati nilikuwa nimeoleka, ati nimeoleka.
Mm.
Ilikuwa tu ya 4 months, then nikatoka huko na mimba na kukawa hivyo.
Alafu ukasikia alipass.
Yeah, so tangu nitoke huko sikuwahi rudi kwa sababu hiyo 4 months kuna yenye nilipitia, alikuwa ni mtu mlevi, unajua watu walevi sometimes.
Mm.
Alafu kwao pia kulikuwa kunapikwa pombe, so walikuwa wanataka pia mimi nifanye hiyo business, na mi ni mtu ambaye nilikuwa ni mcha Mungu, siwezani na hizo, so ukawa na kukorofishana hivyo hivyo tu. So sasa venye nilitoka huko sikurudi nyuma tena, hata hajawahi ona mtoi wake, but nilisikia he was in Nairobi, so nikasikia on 2020 alipass.
Oh, all right, all right. Guys, hapa tuko na Mresh Patience amejiongea vizuri sana story yake, na nitawaambia hata nyinyi mkitoka hapa muwe mnachangamkia hii live mpaka wakati mtapata, na pia ni vizuri stori zenu muweze kuwa mnaziandika kabisa. Mimi hushare like every day, nina share short videos, mkiziona unaenda unaandika stori yako, usichoke vile unajielezea, because that's the only sure way of finding someone your type to connect with. Na pia kuchangamkia hii live, kuchangamkia it's so saa hizi najua watu wengi labda wamelala wenye wanaweza connect na nyinyi, lakini muwe mkikuja all the time, yeah, na msichoke, msichoke you guys. When I listen to your stories kama Patience, ninaona ni mresh mresh mwenye akaweza pata morio serious wa kumsettle katika marriage. Yeye ni mresh serious. Yeah, vile anazungumza, vile amezungumzia life yake, I can tell. Anataka tu mtu mwingine serious mwenye anajielewa nini anataka na ili waweze kujenga maisha.
Muulize Wanjiru,
Yes.
muulize kama anaweza taka Mukorino.
Yeah, by the way, by the way, yule Mwai wa Mandela
Kuna Moi wa Mandera. Mm.
guy. Yeah, jana tulikuwa leo hayuko. Jana tulikuwa na Morio ni Mkikuyu huyo anaitwa Mwai wa Mandela. Yeye ni mcha Mungu, yeye ni wale wanafuga ile turban kileba. Unaweza taka kuconnect na yeye?
Okay, what I can say, Mungu anipatie ubavu wangu penye uko.
Eh.
Sitaki kujua ni mlemavu, sitaki kujua ako aje, but Mungu akinipatia atakuwa amenipatia na sababu. Maybe huyo mlemavu atakuja kwangu kupitia kwangu na atembee. So siwezi ambia Mungu nipatie upavu huu mwenye anakaa hivi, hapana.
Bas, Mwai wa Madera ametoka.
What matters ni matendo, matendo ya mtu.
Mwai wa Madera ametoka soko.
Hey, hebu ni hey, hebu kwanza leo hayuko hapa Mwai wa Madera. Hebu aki
Because amekuwa akisema yeye anataka mwanamke mwenye anajua Mungu, mtu halewi, hakunywi pombe.
Yeah.
He has been very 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 specific.
Yeah.
Na sasa vyenye Patience ameongea, mimi nimefikiria tu Mwai wa Madera.
Wow. Thank you.
Yeah.
Huyo tunaunganisha hao.
Hii harusi iko.
Unarudi Kenya lini, Patience? Patience, unarudi lini? Unarudi this year ama
Amemute.
Mwisho wa hii mwaka, mwisho ya mwezi sijajua, siwezi danganya.
mwisho wa hii mwaka? Hiyo ni sawa. Sasa lazima tukuunganishe na huyu Mwai wa Madera. Yeye ako 36. Story yake alikuwa hapa jana na siku ingine. Leo hayuko. Lakini Mwai wa Madera alikuwa hapa jana.
A very good and a humble man.
Yes. Na mi naona kweli mnaweza kaa mzuri nyinyi. Mwai wa Madera ako 36 na yeye ya mnaweza kuwa sawa. Yeye ako na watoto wawili lakini watoto wana mama, yeye huwashughulikia boy and girl. Lakini naona mtakuwa sawa. Aki, thanks so much. Ebu nani life changer. Ongea kitu kidogo tufunge hii live. Nataka tufunge live leo mapema. Mi nimeshinda leo nikizizia.
Pole sana. Mimi hata yule mtu amenishangaza ni Joseph.
Ehe, ebu ongea na Joseph.
Joseph amenishtua cause a 32 year old man mwenye ana yani hana goal ya relationship ya kuwa ati anaweza taka kupata watoto.
Yeah.
Hapo nayo imenishtua kidogo
Hmm?
cause ningetaka sitauliza maswali kwa saa hii,
Mm.
but there is a very very big topic here that we would like to know cause we huyu kuunganishia hapa inaweza kuwa baadaye ni muhadhara, lakini hii ninaweza taka akuje siku ingine tupatane na yeye.
Mm. Unajua ni, sasa wewe ni relationship coach.
Wanjiru,
Yes.
Amenishtua.
maybe you never know kwa nini anachoose. Lazima ikuwe kuna kitu ashaipitia ama kuna kitu si bure. Lazima ikuwe there's something yenye haiwezi akafunguka hapa on.
Hiyo atatufungukia siku moja.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Joseph,
Sauti imeenda wapi Joseph?
sauti imeenda wapi Joseph? Hapa YouTube guys, I wanna give a shout out to Pira Musheke, anasema yeye ni 34 years old.
Ndio hiyo.
Najua ulikuwa hapa Peter Musheke. Thank you so much, thank you so much for being here. Endelea kuandika stori yako. Unataka mreshi wa aina gani Pira? Unataka mreshi wa aina gani? Yes, unataka mreshi wa aina gani?
Pira.
How are you Linus Arthur? Thank you for being here. Wale ambao wanafuatilia YouTube, asanti sana kwa kuwa hapa. Mwendelee kujielezea ili tuweze kuchangamkia nyinyi. Mnasikia mazungumzo ambayo inaendelea hapa kwa TikTok ya Connection, live connection. Yes. Joseph.
Wakili,
Wairire wakire buya.
hebu jibu hiyo mashtaka kidogo bwana. 'Cause nimeshtuka bwana.
I'm just not interested in having kids. Lakini yeyote ana mtoto At that age sina shida na yeye.
So unaweza kubali mtu ako na mtoto na wewe huna?
Unajua sasa ukipenda mtu kama ana mtoto itabidi unapenda na ndama yake. Huwezi penda mama na uache mtoto wake nje ama watoto wake nje. But watoto mimi personally
No. Hutaki mtoto ana sura yako mahali.
Sitaki watoto mimi.
Okay.
All right. There could be there could be many reasons.
Okay, Joseph.
Anajua vyema, si ndio?
Eh, hiyo hatuwezi ingilia sana.
Yeah, hatuwezi kuingilia sana. Yeah. Anajijua vyema, anajielewa, anajua kwa nini na kwa nini ana make hiyo choice, kwa nini ana make hiyo choice. Unaona?
You know, okay, you know what, Wanjiru, why I was asking that question for ulikuwa unasema niongee tu kitu kidogo tu.
Yeah.
When ladies say that I want a God-fearing man, I ask ladies, what do you use to measure a God-fearing man?
Yeah.
Unatumianga nini kupima mwanaume ama mwanamke mwenye ni mcha Mungu ama anaogopa Mungu? Because there are two things that are very, very vital, especially the way me for me I think about. The first thing, if you want to know a God-fearing man, listen to the way that person speak or handles or think about children, or that person the way he think about old people. Watu wale wamezeeka. How do you really feel or how can you handle those two people? Mtu mwenye amezeeka na mtoto. Those two people, if you get to know how I, tuseme ni mimi, get to know the response or how I can handle these two people, how I respond to them, the degree they are in my life, where have I placed those two people? It tells a lot about a man or a woman. Because it's a very, very, very crucial topic, lakini watu hawajuangi hiyo. If you want to really know a man who can handle you well, let can you just know about that person, the way he thinks about children or kids, or the way that person think about old people, watu wenye wamezeeka.
Yeah.
I'm talking about old people, those aged people. How do you handle those people?
Yeah.
Yeah, so that's why nilikuwa tu at least kidogo tu ndio nilikuwa naona ninauliza Mwai, because if a lady is really or truly searching for a God-fearing man, a lady will just know what is your take about children or kids?
Yeah. Yeah.
What is your take about old people? Because it really tells a lot about someone's character. If it's a person who can really, really care about your heart or someone at least you can have a destiny with without fear.
Yeah.
Unajua si hakunanga mtu mkamilifu, but at least there are signs and there are flags that can tell you, hey, hapa tunaweza enda mbali ama hapa hapana.
Hatuendi, yeah.
Yeah, so that's why I really I was about nilikuwa nataka tu nisikie tu kidogo kwa Joseph because there are people who really want to know how do you handle kids. So ukisema okay, kwako mimi sitaki watoto so, zamani inakuanga sometimes sijui inakuanga, but that's why tumesema this about personal thing because Joseph anajua why yeye hataki watoto.
Yeah.
So that's why I ask ladies, if you say you want a God fearing man, what are these things, what are the parameters that you use to measure a God?
Yeah. It's
Because I cannot be a God fearing because I know I talk in a scriptural way. I know the scripture. I know how to sing, praise and worship. There are people who sing praise and worship. They talk about Bible, but they are murderers.
Yeah.
Ni wauaji. When a chance arrives or a chance arises, these people can kill, but they can also worship. They can also praise. They can also make you feel like heaven imeshuka.
Yeah.
But at the same time, they can also do away with your life.
Yeah, that's why.
Thank you, thank you. Thank you so much. Thank you so much for that insight. Na unajua nafurahia vile nimefurahia vile pia Joseph amejiongea kabisa, kuongea ukweli. Ako open, ako frank, tunamuona. Hakuna mahali anasisitiza na there, na
Kwanza kwanza vile tu alikuja kama amefungua kamera, huyu si mkora.
Yeah. Amejielezea stori yake vizuri, by the way, nimeisikiza na imefanya nifikirie. Unajua, kwa hii live si kila mtu by the way ana sasa nitaiputa aje? Si kila unajua, hata Paulo wa Biblia alisema yeye si ati alikuwa anaongea watu waoane na waoe, lakini yeye hakuoa. Alichagua kukaa hivyo kwa sababu ya sababu zake, na alisema ana sababu zake.
Ni ukweli.
Alisema kuna muiba yeah, thorn, a thorn in his flesh. Unaona? Kwa hivyo kuna sababu nyingi sana kwa nini mtu anachagua maisha ile anachagua, na ni vizuri. Nimefurahia vile Joseph amejiogeresha, amejiongea hapa, na mi nimeona ukiwa honest and you have the reasons why you have said that and why you are not for children. Si kila mtu kama wewe, si kila mtu yani, as in kupata watoto wako, hatujui kwa nini, hatujui. Wewe unajua, hatutaki kujua, lakini kuna watu huwa na changamoto. By the way, let me be frank here, kuna watu huwa na changamoto. Eh? Ni vile tu haezi shida akisema mambo yote hapa, lakini anajua ako sawa, yeye ni Morio na pia anataka kufurahia maisha. Tunaelewana sasa? Aki, lakini unajua ile kitu inanifurahishaga sometimes na najaribigi kusema mambo ingine ni gumu, lakini lazima. Joseph anaenda counseling, ako na personal issue. Hapana, Hennessy Spice. Ah ah. I don't want to take it like that. Mm-mm. I don't, let me tell you.
Tu sababu zake. Tumesema tu ako tu na sababu zake, of which that is what you, that is as us we can only respect that.
We can only respect that. Let me tell you, God is plan.
Yes, hatuwezi sema akona, yeah, si lazima akuwe ati ako na personal issues, hapana.
Yeah, ako na sababu zake na yeye anajua.
Hiyo Mimi kwanza vyenye hata huu ni mwanaume wa kwanza kukuja kama amefungua kamera na hajikuna kuni kichwa.
Na amepeana story mzuri kabisa na hasisiti.
Mi naonanga wengi Unaona wengine wanakujanga hapo wanajikuna kuna kichwa wakijificha na mkono kwa uso. Joseph yeye alikuja direct. So mimi kwangu siwezi sema ako na personal issues, hapana.
Yeah, yani ako na sababu yake ya hiyo choice na yeye anajua, and we respect that, we respect that, we respect that.
Ako na sababu zake. Yeah, that's true.
Na hatutashindilia hapo, hatutashindilia mambo ni mingi, yani yule mtu mwenye hekima ndari mihere ohoro. Hebu interpret that
Ni Kikisii.
In Kisii.
Yule mtu mwerevu ananga njia mingi ya kumpatia maneno. Yeye anajua.
Exactly. It's true. Yeah, and I would love us. That's why I take time. Let me tell you, mahali nimefikia mimi life pia imenifunza mambo. And that's why I like listening to every person here. Mimi si yule mtu nitaangalia ati huyu anasema nini tena nianze kukujaji. Hapana, I would love to listen to you. I would love to listen to your story. Maana we have so many judges here. Watu wengine wakiona mtu akiongea hivi, hata kama ni Gen Z, hata kama ni nani, unamjudge. Hapana, let me tell you guys, people got stories. It's only that they don't give. Na ile life mimi imenifunza ni natakaga kusikiza na sitakaga kujudge. I am not a judge. I am not. Yes, I have had my own share of life, and that is what has shaped me, the person I am today. And that's why I'm able to handle you guys because life inaweza kukuchange, inaweza kukushape. Hivyo tu ndivyo nitawaambia. Na mtu ambaye hajapitia mambo katika life, saa zingine we are too quick to judge. Unaona hata watu wengine hapa wenye hawajaipitia kama divorce, Wanakuwaga very easy to judge those who divorce and whatever because they have no, hakuna mtu anaingiaga kwa ndoa akiwa na plan kesho ata divorce. Hakuna. Hakuna mtu anaazaga hii relationship akijuaga kesho haita work. That is what I want you guys to know. And what I have come to learn in this life, maisha inakutaga tu watu. Na ndio unaonaga nasemaga sasa huyu ilifika ikaenda vile ilienda. Because ni maisha inakuwaga hivyo. Na ndivyo nasemaga kama yako imesimama vizuri, kama munaendelea vizuri, just be thankful. Just be thankful, be happy, be grateful, always tell God thank you because it doesn't always happen that way. Yeah, and, yeah, na kuna watu wanajaribu lakini zinakataa.
Sure.
Kuna watu wengine hata unaona wanaingia katika tuseme ndoa, wanataka kupata watoto lakini hawapati. Hiyo pia ni changamoto. It's not that they don't want, but they have challenges. So all these, they are pieces. And that's why I have come to realize in this life, I don't like judging, I like listening. Na pia sasa mimi venye nilimove hapa pia US unakutanaga na watu wa kila aina. Sasa ndio uliona hata Stella akikuja hapa na mwingine anasema sijui anataka Waresh sijui nani. Sasa mi nataka tu kuwasikiza. Sasa nikileta wokovu wangu hapa nitasema wewe eda eda. But I want to listen to them. You know why, guys? Because some of these are our kids. Let me tell you. We hujui mtu, ni kuomba tu unastahili uombe. Uombe. Kwa sababu hujui ni watoto wetu. Sasa kama Mreshi Stella alikuwa hapa, Stella Lucy. Huyo ni kama mtoto wangu. I want to just listen to her and if I'm able to help her, to pray for her because people go through issues. Sawa sawa, tumalize live. Ama ni aje? Patience, nimekufuatilia. Joseph, I hope that you find something that you are looking for. Me, I know you can get, you can find. Kuongea ukweli, Joseph, mi nasema sijui kwa nini, lakini Joseph ako 32 years old, anatoka Kisii, yeye ako Kitengela, yeye ni mtu ambaye anajituma. Yeye anasema hataki mreshi young, anataka mtu 40 to 55 years, mtu ambaye anataka maisha. Na mi imagine, sijui kwa nini hiyo mimi sijai kuwa ati advocate wa Morios kutaka Waresh wa older than them, but this one I don't know why I feel like vile Joseph amejiongea hapa. Kama wewe uko hapo na unajua unataka kujuana na Joseph, mjuane, muone kama guys, mtapeleka kujuana kwenu the next level. Tunaelewana? Kama wewe unajua wewe ni mresh, wewe uko na watoto wako, umepata watoto, huna haja na kupata watoto wengine. Morio Joseph ni wako. Tunaelewana? Yes, na mambo iko hivyo. Mi nafuga hii life guys. Patience. I wanna try to connect with you, ni kuconnect na Mwai wa Madela. I would really love you mjuane. Naona kama mnaweza juana na labda you move the next notch. Sawa sawa, wale wako YouTube, wale wako TikTok. Joseph pia nimekufuatilia. Watu wangu, tuendelee kuconnect, tuendelee kujuana, tuendelee kusikizana. Mr. Life Changer ameanguka. Lamas Bella, leo tumekumiss, uko hapo chini unachangamkia live. Asante sana, thank you so much. Hennessy Spice anasema kitu Patience inampe stress, sio bwana, hapana, ni vile hiyo nguo itatolewa avae na za kazi. Sasa unasema nini wewe? Ni sawa tu, ni sawa tu, hakuna stress. Thank you so much Patience. I like the way ulivalia vizuri. Wewe hukukaa na za kazi, ulivalia vizuri. Unaona ati kwa sababu uko Saudi, maana waleshi wengi wa Saudi wanakujaga wamevalia zile nguo za kazi. Wewe ulivalia vizuri ukajua unakuja kamera. I like it. It shows seriousness na umenifurahisha kabisa, umenifurahisha, umenifurahisha. Kuna mtu hapa nitablock saa hizi, maana hana tabia, kwa sababu sitaki kwanza akuje hii live Kenya kesho. Alikuwa anajiita Dash Bresh, nimemblock. Si unaona hawa ni watu ambao akili zao si poa. Alikuwa anaandika tu mambo yake, si ndio? Mambo yake Yes, and I don't, let me tell you, if you come here, you talk about those silly stuff, I broke you and you, I don't want to see you here in my life again. Yes, mi najua Mungu atanipatia watu ambao wako na akili poa, akili poa, wanajua nini wanataka in this life. Wewe shida ukisema kunyoga, kumwaga, sijui nini. Hiyo tabia yako upeleke na huko, hatuko na wewe. Bye bye guys. Bye bye Life Changer. Bye bye Amazon. Bye bye Patience. Bye bye Joseph. Bye bye Favored. Favored watu wangu pia ako Saudi. Favored. Ako Saudi, watu wamchangamkie. Yes, na Favored anatoka Embu County. Ye ni mama watoto wawili girls, form 4 na grade 6. Anaitwa Purity, ana turn 40 na anakuja next year 20, next year back Kenya. Anataka Morio 40 years and above. You can Morios. Yes. Tuendelee hivyo Favored. Eh? Tuendelee hivyo. Sawa sawa watu wangu, kesho.
Sawa, bye.
You can, yeah, bye bye.
Okay.
Bye bye for now.